Tunakuinua E Mungu uketie mbinguni mahali pako pasirini pasipo dhambi. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunainua jina lako liliye juu kuliko majina yote. Baba wetu wa mbinguni, tunakuinua ni kwa sababu yeye ni Baba, uko sapoti kuinuliwa na uko sapoti kupewa heshima na utukufu wote ukakurudia mahali uketie, maana ni wako. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe katika maisha yetu, na jina lako litukuzwe katika kutembea kwetu, na katika jina lako litukuzwe katika kuishi kwetu. Ni kwa sababu ya utukufu wako, na ni kwa sababu ya wema wako, na ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. O Elohim mighty Father, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, tunakupa shukrani zote Baba, ni kwa sababu hatuna mwingine ambao tuko sapoti kuinua isipokuwa wewe peke yako Emmanuel. Simba wa Yuda ni asanti, Elohimu ni asanti, El Shaddai ni asanti, Mungu wa mianga mikubwa ni asanti, Baba wetu wa mbinguni ni asanti, Mungu wetu ni asanti, Baba ni asanti, Jehova ni asanti, kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. Tunaposoma neno lako, kuna watu wanayetutazama Bwana wa mbinguni katika neno lako, wakiwa katika hii taifa letu la Kenya, katika pembe nne zote za taifa letu la Kenya. Baba, naomba ukawape ufahamu, naomba ukakutana na mahitaji yao, naomba ukawarehemu. Kuna wale wanayetutazama wakiwa nje za nje, Bwana, naomba Yesu wetu na Baba wetu ukakutana na mahitaji zao zote, ukawarehemu na ukawabariki na ukakutana na mahitaji yao. Ni asante Bwana, tunaposikia neno lako, utakaposikia neno hili, neema yako ikawa juu yake. Fadhili ya kurejea kwa jina la Yesu aliye jina la Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba nikushike ugeni kwa neno la Bwana ya asubuhi ya leo. Inapokushika ugeni tuweze kusemesana. Maana yake naomba nikushike ugeni, wewe uko katika taifa letu la Kenya na wewe uko katika nchi yetu ya jirani ama nchi yetu nje ya nchi yetu, mahali popote nikushike ugeni ili tuweze kusemesana neno la Bwana, na ninaamini kwamba litakuwa faida juu yako na uzao wako. Ninaomba ikawa faida juu yako na uzao wa tumbo lako. Naomba semesane neno la Bwana ambao ni kitabu ambao ni cha Psalms 121. Psalms 121 verse number 1 mpaka verse number 2. Naomba nisomewe.
Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Nayainua macho yangu
Nayainua macho yangu nitazame milima,
nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asante. Nataka kukufunza kuhusu kitu kinaitwa msaada. Nataka kukufunza kitu kinaitwa msaada na pia tegemeo. Maandiko haya inasema vizuri, nainua macho yangu niyatazame mlimani. Nainua macho yangu niyatazame mlimani. Kama hali pale natazama mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia, ama aliyezifanya mbingu na dunia akazifanya. Unajua wakati maandiko yanasema kwamba msaada wangu u katika Bwana, msaada wangu u katika Kristo Yesu aliyeziumba mbingu na dunia, ambao yeye ni muweza na yeye hakuna kitu ambao asiyeweza. Huu mtumishi wa Mungu ambao ni David, wakati anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia, ni mtu ambao anayekaa chini na anaamua kuinua macho yake huko juu. Anaamua kuinua macho yake katika mahali msaada wake utakapotoka. Huyu ni mtu ambao alishaelewa na akafahamu ya kwamba msaada wangu hauwezi ukapatikana kwa mama yangu, msaada wangu hauwezi ukapatikana kwa sister zangu, msaada wangu hauwezi ukapatikana kwa my sister, kwa mume wangu, kwa mke wangu, bali msaada wangu hu katika Bwana. Heri mtu yule ambao Unajua kuna mtu ambao anajua msaada wake wote utatoka kwa mtoto yake. Kuna mwingine anajua msaada wake wote utatoka kwa mume wake. Kuna mwingine anajua msaada wake wote utatoka kwa wazazi wake. Kuna mwingine anajua msaada wake wote utatoka katika business aliyonayo ama mapato ile anayepata. Mapato yale anayopata isiki ya kila siku, anaweka tumaini lake, msaada wake uko katika yale mapato ya kazi yake. Lakini haujaelewa kwamba msaada mwingine kama msaada ambapo ni wa uponyaji, msaada wa uponyaji utatoka kwa Bwana. Msaada wa kupata amani ambao wewe ndoa yako ina amani utapata kwa Bwana. Msaada ambao ya wewe ambapo unahangaika na maisha ya madhabahu ya umaskini, ya madhabahu ya uganga, itapatikana kwa Kristo Yesu. Unajua pesa haiwezi kukupa amani. Unajua mtu mwingine alisema pesa ni sabuni ya roho. Ni kweli pesa ni mzuri kwa sababu huwa inataka ukae ile yaweza kuweka yale maisha ambao unataka kukaa. Lakini pesa hata kana kwamba ni mzuri, pesa haiwezi kukupa amani. Pesa haiwezi kukupa upendo. Pesa haiwezi kukupa furaha. Pesa haiwezi kukupa afya. Kile kitakupa afya, ikakupa amani, itakupa afya, ikupe amani na ikupe upendo, na ikupe hata kustahimili, na ikupe hata afya nzuri. Ni Mungu atakayekusaidia kukulinda. Pesa haiwezi kawa security, but Bwana aweza kawa security. Bwana aweza kawa akakulinda. Bwana aweza akakuepusha mpaka na maadui zako. Bwana aweza akakuwekea security na akakulinda. Heri mtu yule anayeamini ya kwamba msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Najua kuna mtu, wajua watu hao wengine wote tumepewa mamlaka, lakini hatujapewa mamlaka ya kuumba mbingu na nchi. Unajua Mungu ni mwaminifu, na tena Mungu ni mzuri. Mungu alijiwekea mipaka. Unajua Mungu alijiwekea mipaka zake mwenyewe. Wasikia alijiwekea mipaka gani? Aliyeumba bahari, anayeagiza maji toka. Ucheze na Mungu ambaye anayeambia maji ondokeni. Maji yanaondoka inakuwa ukuta. Ucheze na mtu ambaye anayeambia maji ondoka, na maji inaondoka inakuwa ukuta pande hii, kwa ukuta pande hii, na mahali wanakanyaga panakuwa mahali pakavu. Ucheze na huyo Mungu, maana panakuwa fumbi. Ucheze na yeye. Wewe ucheze na mtu ambao anayekuwa kama aliye, unaona mtu kama Lazaro, sababu ya kuwa msaada wake wote ulikuwa kwa Bwana. Sasa hata wakati alilala kaburini, alijua kwamba msaada wake uko katika Bwana. Ndugu zake, brother, sister zake walijua msaada wake katika Bwana. Na kwa sababu alijaribu kujua kwamba msaada, unajua ukijua msaada wako katika Bwana, utaweka Bwana kuwa rafiki wako. Unajua mtu ambao ako na msaada yako, lazima umweke rafiki yako wa karibu. Lazaro alipojua msaada wake mwingi, ama msaada wake ule anayehitaji, huyo msaada ataupata kwa Bwana. Lazaro aliweka Yesu kuwa rafiki yake. Aliweka Yesu kuwa rafiki yake. Wewe ambao unayenisikiza, ukiwa karibu, ukiwa mbali, nataka nikwambie jambo hili moja, ama nikuombe jambo hili moja. Jaribu kujiuliza swali, kama unaelewa na kufahamu ya kwamba ati Mungu ndiye msaada wako, jaribu kuweka Bwana akiwa rafiki wako. Sababu atakapokuwa rafiki wako, unajua ukiwa unajua mtu ni msaada wa maisha yako, ama ni msaada wa ndoa yako, ama ni msaada wa watoto wako, ama ni msaada wa jamii zako, ama ni msaada tu, ni msaada tu, huyo mtu utakaye kumkosea. Unakuwa kwa sababu jua ni msaada wako, heri ufanyanishe, heri ukosee mambo zingine, but yeye huwezi ukamkosea. Wakati unasikia kwamba Bwana ndiye msaada wetu, mnainua macho yangu, msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na Bwana nikuulize, nikuambie kitu moja, uko support ufanye hesabu. Kama Mungu ndiye msaada wako, msaada wako u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, lazima uwe rafiki wa Bwana. Lazima uwe rafiki wake, ili ukiwa rafiki wa Bwana Atakuwa msaada wako wa karibu, atakuwa Mungu ambao atakubali. Unajua waweza kuwa unainua macho juu mbinguni, utasema msaada wako mahali utatoka, lakini wewe si rafiki wa Bwana. Sababu yale mambo unayefanya, Bwana hawezi kuwa rafiki wako. Bwana hawezi kubali muendanishe na yeye. Bwana hawezi kubali muende barabara moja na yeye, sababu yeye alishaamua hamutaenda pamoja na yeye. Lazima ufanye mahesabu zako na uweze kujiuliza, nataka kuwa rafiki wa Bwana, nataka msaada utokao kwa Bwana. Wewe uliye katika ICU, wewe ambapo umegonjeka kansa, wewe ambapo umegonjeka HIV, wewe ambapo umegonjeka ugonjwa wa sukari, wewe ambapo umegonjeka pressure, hizo mashida zote, wacha Bwana uinue macho yako juu mbinguni, ujiulize, Bwana, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, aliye na shindano ya uponyaji, aliye na uponyaji ndani ya mkononi mwake, ili ukainua msaada, ukainua macho yako, naye Bwana akaweza kuponyesha, Bwana akaweza kuponyesha, Bwana akaweza kuongezea masiku. Mtumishi wa Mungu Hezekia alipofika katika hali ya kuugua, akaona kwamba atakufa, aliyatazama ukutani, akamuomba Bwana, akamwambia, kumbuka jinsi nilivyoenenda kwa moyo mwaminifu na kujitoa. Akainua macho yake, akainua macho yake, akatazama huko juu mbinguni, akaambia Bwana, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. We ambapo umelemewa, we ambapo umefinyiliwa, chukua jukumu lako, chukua hatua ya imani, chukua hatua ambayo ni ya kuweza kuinua macho yako. Wacha kutegemea mtu aliye na mwili na nyama, sababu huyo atakufa siku moja. Unajua mtu aliye na mwili na nyama atakufa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba aliyetegemea mwanadamu amekwisha kulaaniwa. Mtu anayetegemea mtoto wake, mtoto wake anapokufa, huyo mama anaanza kukatia miaka hapo. Tumeona watu wengi wametegemea watoto wao kwa sababu wako ng'ambo. Mtoto anapokufia ng'ambo, kabla mtoto afike hapa akiwa maiti, huyo mama anasikia sasa aligongwa na stroke, aligongwa na pressure. Aligongwa na pressure. Sababu automatically aliweka tumaini yake mahali hakuna. Weka tumaini yako mahali iko. Hata mke akatoroka bado utahubiri. Hata watoto wakaenda bado utahubiri. Weka tumaini lako kama mtu anaitwa Ayubu, aliweka tumaini lake mahali ambapo haiwezi ikatingizwa. Ng'ombe zilipoisha, mbuzi zilipoisha, ngamia zilipoisha, watoto walipoisha, mke alipomwambia tutusi Mungu, imani yake ilikuwa iko kwa mke, imani yake ilikuwa mahali iko, haiwezi ikatingika. Heri mtu yule katika maisha yetu tunaishi wakati huu mgumu, tuko sapoti kuweka tumaini letu kwa Bwana, mawazo zetu kwa Bwana, akili zetu kwa Bwana, sababu kile tuko nacho tujue kaweza ikaondoka, kaweza kikaisha, lakini tukiweka tumaini letu kwa Bwana, yeye si wa muda, yeye ni permanent generation. Ni vizuri tunafanya hesabu wakati tunapoinua macho, utazame mlimani, msaada wako utatoka wapi? Msaada wako ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe unategemea watu, kuanzia siku ya leo jifunze kutokutegemea watu, jifunze kutegemea aliyeziumba mbingu na nchi, ambao yeye ni muweza, ambao yeye hakuna kile. Unajua watu unayetegemea, hawa watu unaona kwamba tunayetegemea, utamtegemea, but kuna kitu atakwambia hii mimi siwezi. Unajua wakati unapofanya tegemeo ya mtu, jiulize maswali. Unamtegemea sikatai, but hawezi mambo yote. Hawezi mambo yote. Kama unaonaga unakuta kwamba umetegemea mpaka serikali, but kama Mungu amesema unaenda mbinguni, unakufa, haitasimamisha kifo, haitakuja isimamishe kifo hivi. Itaenda tu, utaenda tu, utaenda. Unategemea daktari, anakuja anasema hii nimeshindwa nayo, hii ni Mungu. Yaani final touch ni Kristo. Final touch ni Kristo. Kama mimi ningejua kwamba watu wanayetegemea watu wana faida. Kama ningeona kuna mtu anakuja anasikia mtu ako ICU na anapiga na mashini, roho yake inadunda sekunde iende, aisimamishe aseme usiende. Sasa hiyo ningejua kwamba kutegemea wanadamu watakusaidia. Kuna mwanadamu ako na level ile anakuwezesha kukusaidia. Mwanadamu anaweza kubaia nguo, anaweza kubaia shamba. Hiyo ndio wanadamu sasa wako na tumaini kubwa. Anaweza kubaia shamba hata kutoa tenant. Wewe umetega, kuna mwenye anaweza kutoa mpaka tenant, akubaie nyumba, kiwanja, akujengee na kutoe mpaka tenant na akujengee nyumba. Mwanadamu anaweza kutoa miguu, sema kwamba amekutoa miguu, Leo na utaendesha gari kabla jioni na kubaie gari. Uko na hiyo uwezo wanadamu. But Kristo akisema hautaendesha. Kristo akisema, na ujue hata huyu mtu ndio kufanya hiyo mambo yote, bado itakuwa ni Mungu aliyeingilia. Bado itakuwa ni Mungu aliyepea mzigo. Bado itakuwa ni Mungu aliyepea yeye hiyo upendo, sababu Mungu ni upendo, ili akakupenda, ili afanye hiyo mambo nakwambia. Maana automatically hakuna kitu mwanadamu aweza akakusaidia bila msaada wa Mungu. Lazima ufanye hesabu. Hii msaada wote napata, hii msaada wote napata. Foundation ya msaada, msingi wa msaada ni kuinua macho yangu juu mbinguni, nitazame mlimani. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyeziumba mbingu na nchi. Hawa nayetegemea ni muda, ni muda. Weka tumaini lako katika Bwana, ambapo yeye si wa muda. Yeye si wa muda. Yeye si wa muda, bali yeye ni permanent generation. Permanent generation. Baba, ni asante kwa neno lako. Saidia kuweka msaada kwako permanent na kuishi kwako. Misaada hii tumeweka kwa watu huwa inaondoka. Msaada watu wanaweka kwa sako huwa zinaanguka. Wanaweka msaada kwa loan huwa wanaanguka. Kitu tuweka msaada kwako, El Shaddai, utatuwezesha. Tusaidie kukuelewa na kukufahamu, kuinua macho yetu huko juu mbinguni. Tuweke msaada wetu kwako, tuweke msaada wetu kwako, tuweke msaada wetu kwako. Sababu msaada wetu watoka kwako, msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bariki neno, na mwenye hapo sikia umbariki na umuinue, sifa zikurudie. Asante kwa sababu uko hai na hakuna kama wewe. Ukapokea heshima na utukufu wote. E Bwana, uketie kwa kurudia. Kwa jina la Yesu aliye jina la Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Asante.